Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa sharaf alazim. Waislam, kwa wale wanaofuatilia darasa hizi kuna kitabu chetu hichi, kitabu Al-Musabbiati, tupo kurasa nambari 54. Anasema fawaidatu asma'illahi alhusna, faida za majina ya Allah yaliyokuwa mazuri kabisa. Fasubhanahu rabbun karim. Haya yote ni maelezo tu, kama una kitabu inshallah, haya yote ni maelezo tu. Nitakusomea hadithi hapo ukurasa wa nambari 55. Kuna hadithi hapa za Mtume zinasema, inna Allaha tis'atu wa tis'ina asma, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina 99. Ma yatu illa wahida, ma atan illa wahida, jina moja tu limekosekana ndipo litimie majina 100. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha tis'atu wa tis'ina asman, Mwenyezi Mungu ana majina 99, mi'ata illa wahida, bado jina moja tu yatimie majina 100. Mtume akasema la yakhfadhuha ahadun, mtu yoyote atakayehifadhi majina haya hatolipwa chochote illa aljannata, isipokuwa atalipwa pepo. Ukihifadhi majina 99 ya Allah, basi pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa pepo. Wa huwa witru, na Mwenyezi Mungu yeye ni witri, yuhibbul witra, na yeye Allah anapenda sana witri. Kwa majina 99 haya ukahifadhi, basi Mwenyezi Mungu atakulipa pepo. Lakini pia qala nabii sallallahu alaihi wasallam, katika riwaya nyingine Bwana Mtume anasema inna lillahi azza wa jalla tis'atu wa tis'ina asman, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina 99. Man ahsaha, mtu atakayefanyia kazi majina haya 99 na akayahifadhi, basi dakhala aljanna, mtu huyo ataingia peponi. Kwa hifadhi majina 99 ya Allah ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie pepo siku ya Kiyama. Na huu ndio wasia wangu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumombe Allah tukutanishe katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.